Tukianza taarifa zetu, tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo Papa mstaafu Benedict wa 16 amefariki. Papa Benedict amefariki katika umri wa miaka 95 akiwa katika makazi yake ya Vatican, ambapo mrithi wake Papa Francis alikuwa akimtembelea mara kwa mara. Taarifa kutoka Vatican inasema mwili wa mwenda zake utalazwa katika kanisa kuu la Mtakatifu Petero kuanzia Jumatatu, kutoa fursa kwa waumini kumpa heshima za mwisho. Mrithi wake Papa Francis ataongoza ibada ya mazishi Januari 5 mwakani, ikizingatiwa kwamba ndiye papa mstaafu wa kwanza kuaga dunia katika miaka 600. Kanisa Katoliki linatarajiwa kuibuka na itikadi mpya za mazishi ya papa mstaafu.
That with sorrow we inform you that the Pope Emeritus Benedict XVI passed away today, this morning, at 9:34 in the Mater Ecclesiae Monastery in the Vatican.
Baada ya kutangaza kifo chake, Vatican ilisema maiti ya Papa mstaafu italazwa katika kanisa Basilika la Mtakatifu Petro kuanzia Jumatatu Januari 2 mwaka 2023 kutoa nafasi kwa waumini kutoa heshima za mwisho. Papa Benedict ambaye amekuwa akiugua kwa muda alikuwa ameweka historia kwa kuwa papa wa kwanza kustaafu katika karne nyingi tangu Gregory wa 12 mwaka 1415 baada ya kuliongoza kanisa Katoliki chini ya miaka 8 kati ya mwaka 2005 na 2013. Kanuni za kanisa zinamruhusu papa kustaafu bila shinikizo lolote, lakini sheria hiyo haijafafanua hadhi yake, jina la cheo chake au majukumu, hali ambayo nusura ilileta mtafaruku wa mapapa wawili Vatikani tangu mwaka 2013. Papa Benedict ambaye jina lake la kuzaliwa ni Joseph Aloisius Ratzinger alikuwa Mjerumani wa kwanza kuteuliwa papa katika miaka 500 alipochaguliwa kuwa Baba Mtakatifu mwaka 2005 akiwa na umri wa miaka 78, umri uliomfanya kuwa mmoja wa watu wakongwe zaidi kuchaguliwa papa kufuatia kifo cha Papa John Paul wa pili.
Look, I remember him as a good man, and I suppose it's unusual that he decided to stand down, but it was the right decision for him to make for himself.
Papa Benedict alikuwa mkosoaji mkubwa wa uharibifu wa mazingira na utawala ubepari, mbali na kuwa mwana theolojia msifika wa karne, ila alilinda tamaduni za kanisa kwa misimamo mikali. Hata hivyo, alihakikiwa sana kwa kashfa za unyanyasaji wa kingono katika kanisa la Ujerumani wakati akiwa kardinali. Vatikani hufuata itikadi na taratibu imara za mazishi ya papa aliye mamlakani, ila hakuna kanuni waziwazi za mazishi ya papa mstaafu, na kifo cha Benedict kinatoa fursa ya kanuni madhubuti kuwekwa wazi. Papa aliye mamlakani akifariki anafaa kuzikwa kati ya siku 4 na 6 baada ya kifo, ikiwa sehemu ya siku 9 za maombolezi.
Funerals will be on Thursday this coming week, Thursday the 5th of January, at 9:30 on St. Peter's Square, and they will be presided over by Pope Francis.
Per Papa Emerito Benedetto, che nel silenzio.
Sasa Papa Francis atatoa mwelekeo kuambatana na hekima yake mwenyewe na maagizo yoyote ya marehemu mtangulizi wake kuhusu taratibu za mazishi, ikiwemo ibada ya wafu Januari 5, ikizingatiwa kuwa hakuna uchaguzi wa papa mpya utakaofanywa. Papa wa mwisho kufariki ni John Paul wa pili ambaye baadaye alitawazwa kuwa mtakatifu na alizikwa Aprili 8 mwaka 2005, siku 6 baada ya kifo chake. Francis Mutegi, NTV.
Na Mola mlaze pema palipo na wema. Tukisonga mbele.